Jibu kwa swali la leo. Kwa nini Donald Trump amewatishia tena wanachama wa BRICS? Rais wa Marekani Donald Trump amekariri tena tishio lake la kuzitoza ushuru wa ziada nchi wanachama wa kundi la BRICS. Trump amesema kwenye hotuba yake kwenye hafla ya kutia saini sheria ya Genius katika ikulu ya White House, kamwe hatupaswi kuruhusu mtu yeyote kutuchezea. Ndiyo maana tuliposikia kuhusu kundi linaloitwa BRICS ambalo kwa hakika ni nchi sita, nililichukulia msimamo mkali sana. Halitadumu kwa muda mrefu. Katika hali ya hivi sasa wanaogopa kufanya mkutano. Trump hakutaja nchi sita alizolenga. Aliongeza kuwa amejitolea kudumisha nafasi ya dola duniani kama sarafu ya akiba na kamwe hataruhusu kuanzishwa kwa benki kuu ya sarafu ya kidigitali nchini Marekani. Trump pia alisema BRICS sio tishio kubwa, lakini kundi hili inachotaka ni kuharibiwa kwa sarafu ya dola. Kiwango cha kifedha cha dunia hakipaswi kubadilika kutoka kwa dola. Kubadilisha kiwango cha fedha duniani kutakuwa na vita vya dunia. Hatutakuwa na nguvu tuliyokuwa nayo hapo awali. Baada ya Marekani kutishia kuziwekea ushuru wa ziada nchi wanachama BRICS, nchi hizo zimekanusha shutuma kwamba kundi hilo ni mpinzani wa Marekani, huku rais wa Brazil Lula da Silva akisema dunia haihitaji tena mfalme. Mnamo Juni 6, Trump alitangaza mipango ya kuweka ushuru wa ziada wa 10% kwa nchi zinazounga mkono sera za kundi la BRICS, akiongeza kuwa hakutakuwa na ubaguzi kwa sheria hiyo. Kimsingi, Trump atachukua mtazamo mgumu wa kuadhibu kuanzia vikwazo hadi kuongeza kwa ushuru wa kibiashara dhidi ya nchi au kundi lolote la nchi ambazo kwa namna yoyote ile zinahoji au kudhoofisha utawala wa Washington wa mfumo wa fedha wa kimataifa unaotawaliwa wa dola kwa kutetea upanuzi wa miamala katika sarafu ya taifa. Kwa hakika Trump anajionea kama mfalme mwenye mamlaka na uwezo usio na kikomo ambaye anaweza kulazimisha mataifa mengine duniani kutekeleza matakwa yake kutokana na msimamo wa Marekani duniani. Itakumbukwa kuwa kufuatia kuongezeka kwa ushawishi wa kundi la BRICS katika uchumi wa dunia, Rais Donald Trump wa Marekani ametishia kutoza ushuru wa ziada wa 10% kwa nchi yoyote itakayoshirikiana na BRICS. Kundi la BRICS lilianzishwa mwaka 2009 na Brazil, India, Russia na China, huku Afrika Kusini ikijiunga mwaka mmoja baadaye. Mwaka huu kundi hilo limepanuka na kujumuisha Saudi Arabia, Misri, Ethiopia, Iran, Umoja wa Falme za Kiarabu na Indonesia. Katika hali hii, tishio la Trump linaweza kuonekana kama jaribio la kudumisha nafasi ya Marekani katika mfumo wa dunia, lakini kwa hakika linaweza kuleta athari za kinyume. Kwanza, linakiuka misingi ya biashara huria ambayo Marekani imekuwa ikitetea kwa miongo kadhaa. Pili, linaweza kuhimiza mataifa zaidi kuachana na utegemezi wa mfumo wa kifedha wa Magharibi na kujiunga na miungano mbadala kama BRICS. Kwa upande mwingine, mataifa mengi yanayoshirikiana na BRICS kwa sasa yanageuka kuwa vituo vipya vya ukuaji wa kiuchumi. Kwa mfano, nchi za Ghuba ya Uajemi ambazo zimejiunga hivi karibuni na BRICS zina rasilimali nyingi za nishati na uwezo mkubwa wa uwekezaji, ni washirika muhimu nchi za Magharibi. Bila shaka huo ni uhalisia wa mambo ambao umemtia kiwewe Trump pamoja na serikali yake, na ndio maana Phil Hall anahaha akitumia njia ya vitisho dhidi ya nchi wanachama kundi la BRICS pamoja na mataifa yanayoshirikiana nalo. Hapana shaka kuwa vitisho hivyo haviwezi kuwa na taathira yoyote kwa mataifa ambayo yameamua kuondokana na utegemezi wa sarafu ya dola katika miamala yao ya kibiashara. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile, Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine kwa mara nyingine ametoa wito wa kufanyika mazungumzo binafsi kati yake na Rais Vladimir Putin wa Russia, akisema hiyo ndiyo njia pekee ya kupatikana amani ya kudumu. Hata hivyo, Moscow inalichukulia pendekezo hilo kuwa ni jambo lisilo na maana hadi pale wajumbe wa nchi hizo mbili watakapoafikiana kwenye masuala ya msingi. Siku ya Jumamosi, ZELENSKY alisema kasi ya mazungumzo ni lazima iongezwe na kutaka ifanyike duru mpya mazungumzo wiki ijayo, na kwa mara nyingine akadai kufanya mazungumzo binafsi na Putin. Kwa kweli, mkutano katika ngazi ya viongozi unahitajika ili kuhakikisha amani ya kudumu inapatikana, alisisitiza ZELENSKY, na kuongeza kwa kusema Ukraine iko tayari. Muhula wa urais wa ZELENSKY uliisha mwaka jana, lakini yeye mwenyewe ameitaja sheria ya kijeshi ambayo aliweka kama sababu za kusalia madarakani. Hivi karibuni, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Russia Maria Zakharova alimshutumu mwigizaji huyo wa Ukraine aliyegeuka kuwa mwanasiasa kwa kushinikiza kufanya mazungumzo binafsi na Putin, akisema ni ya kutaka kujipatia uhalali wa kisiasa Na akaongeza kuwa ZELENSKY anaogopa sana kusahauliwa na kutokuwa na umuhimu kwa nchi za Magharibi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, Ikulu ya Kremlin imethibitisha nia yake ya kushiriki duru ya tatu ya mazungumzo yaliyopendekezwa na Rais wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY kati ya Kiev na Moscow ili kumaliza vita. Hii leo msemaji wa Ikulu ya Kremlin Dmitry Peskov amesema kuwa katika mikutano ya awali pande zote mbili zilibadilishana misimamo yao iliyoandikwa kwenye nyaraka. Kwa Urusi, tuna tafakari pendekezo la mazungumzo ya amani. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Urusi, Peskov amesema kubadilishana mawazo na mazungumzo bado hakujatekelezwa, lakini kufikia sasa wanapinga kikamilifu. Peskov ameongeza kuwa juhudi kubwa za kidiplomasia bado zinahitajika. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa tuendelee na taarifa nyinginezo ambazo zinaendelea kushika hatamu huko. Kwingineko ni kwamba ikiwa ni kweli kwamba mkuu wa ujasusi wa kijeshi wa Ukraine Kirill Budanov amefukuzwa kutoka Baraza la Usalama la Kitaifa na Ulinzi, inaweza kuzingatiwa kama mchezo wa nguvu na Volodymyr ZELENSKY kumwondoa mpinzani wa kisiasa. Chanzo katika huduma za usalama za Urusi kinasema hapo awali mjumbe wa bunge la Ukraine Alexei Goncharenko alibainisha kuwa katika orodha iliyosasishwa ya Baraza la Usalama la Kitaifa na Baraza la Ulinzi lililowekwa mtandaoni, jina la Budanov halikuwepo. Vile vile mbunge wa Ukraine Alexei Goncharenko anaamini kuwa janga la ufisadi linalotanda nchini humo linaizuia kufikia uwezo wake wa kidemokrasia. Anasema kuna tatizo la rushwa na fikra ambalo linaisumbua Ukraine na ndilo tatizo kuu linalotuzuia kuwa nchi iliyostaarabika kikamilifu ya kidemokrasia na utawala wa sheria. Hii ni laana inayoning'inia juu ya nchi hii. Ni vigumu kwangu kusema nini kinaweza kufanywa kuhusu hilo, alisema katika video iliyochapishwa na mwandishi wa habari wa Ukraine Lada Shevchuk. Ukraine inakabiliwa na ufisadi. Wafadhili wake wa magharibi hutaja juhudi za kupambana na ufisadi na uwazi kama sharti la kuendelea kuungwa mkono. Hata hivyo, kulingana na wachambuzi wa ndani, rushwa nchini bado imeenea na jitihada zilizotangazwa za kupambana na rushwa si chochote zaidi ya kuvaa dirisha, kuficha mapambano ya kina, ushawishi na fedha miongoni mwa viongozi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, Ukraine haina waajiri wa kutosha kufanya operation ya kukera, mbunge Alexei Goncharenko anasema. Mwanasiasa huyo alitoa maoni hayo kufuatia habari katika gazeti la Washington Post ambalo lilisema rais wa Marekani Donald Trump alimsihi Volodymyr ZELENSKY katika simu kufanya kitendo cha kuudhi. Njia ya kukera mtu anahitaji kuwa na uwezo ufaao wa kibinadamu na hifadhi ya uhamasishaji ambayo haipo, alimwambia mtangazaji wa televisheni ya Ukraine Lana Shevchuk. Gazeti la Washington Post liliripoti kuwa katika mazungumzo ya simu na ZELENSKY mnamo Julai 4, Trump alidai kusema kwamba kwa kujilinda, Ukraine haitaweza kubadilisha hali kwenye uwanja wa vita. Kwa hivyo vikosi vya Ukraine vinapaswa kuendelea na mashambulizi. Vile vile, katibu mkuu wa shirika la mkataba wa Atlantic ya Kaskazini Mark Rutte akihutubia mkutano wa mbali wa kundi la mawasiliano la Ukraine ametoa wito kwa mawaziri wa ulinzi wa muungano kununua silaha zaidi zinazotengenezwa na Marekani kwa ajili ya Ukraine. Akizungumza na mawaziri wa ulinzi waliojiunga na mkutano huo wa NATO, katibu mkuu wa NATO aliangazia mpango ambao yeye na rais wa Marekani Donald Trump walitangaza wiki iliyopita ili kuongeza uungaji mkono kwa Ukraine kwa kufungua mali ya ziada ya Marekani kwa Ukraine kupitia uwekezaji wa washirika wa Ulaya na Canada. Rutte alisisitiza kwamba kwa kununua silaha za ziada za Marekani kwa ajili ya Ukraine, wanachama wa NATO wanaweza kwa wakati mmoja kushughulikia maamuzi matatu muhimu yaliyofanywa na viongozi katika mkutano wa NATO huko The Hague wiki chache zilizopita: kuongeza uwekezaji wa ulinzi, kuimarisha uzalishaji wa ulinzi na kusaidia Ukraine. Vile vile, tuende sasa kwenye uwanja wa kivita kuangalia kile ambacho kimeendelea kushika kasi. Ndege nne za Ukraine zimekiuka anga ya Romania usiku kucha, wizara ya ulinzi ya Romania imethibitisha. Mamlaka ya Ukraine ilithibitisha kuwa walikuwa wakichukua hatua za kupeleka tena ndege kutoka kwenye viwanja vya ndege vya magharibi mwa nchi hii. Afisa wa zamani wa wizara ya mambo ya ndani ya Ukraine na mlinzi wa kitaifa Igor Grushevsky amepatikana amekufa katika kidimbwi cha kuogelea katika jiji la Uhispania la Villajoyosa, wizara ya mambo ya ndani ya Ukraine imesema. Kulingana na ubalozi mdogo wa Ukraine huko Barcelona, alikufa kutokana na kuzama majini. Mabalozi hao walitoa usaidizi katika kupata hati muhimu za kuurejesha mwili huo kwa Ukraine.
Shukran kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.